Bishop, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Mkurugenzi wa idara ya vijana CPCT Taifa. Ninapenda kukupongeza kwanza kwa kazi ya leo, kwa jambo ambalo mmeliandaa na limefanikiwa. Hongera.
Asante sana, asante sana kwa kweli, nashukuru Mungu.
Asante. Mkurugenzi, nilikuwa na swali moja kwako. Ukiwa kama mkurugenzi wa idara ya vijana, baada ya kuandaa kongamano hili na kuona mwitikio wa vijana ambao tumeitikia, ulikuwa na maono gani au una matarajio gani kutoka kwa vijana, au ni mafanikio gani ambayo umeyaona kwa vijana, au ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia sisi kama vijana?
Kwanza nilichofurahi ni kwamba vijana wameweza kuitikia hili kongamano lao na limelenga kwa ajili ya kuwaimarisha, kuwajenga na kuwafanya waweze kuwa bora zaidi, na hasa ukizingatia vijana sio kanisa au taifa la baadaye, ndio link ya sasa na baadaye. Kwa hiyo wanapopata fursa ya kuweza kuelimika na kuweza kupata, yani kupata tunasema kuwa equipped, unaona, maana yake wanakuwa wafanisi na pia wanaweza kuchukua na fursa zilizopo na kuweza kushughulikia, kwa sababu lengo ni kuona vijana wanasonga mbele.
Okay. Asante sana mkurugenzi. Kwa hiyo sisi kama vijana tunategemea kwamba haya makongamano sio mwisho, maana yake ni mwanzo, ni mwendelezo.
Yes, actually hii ya kwanza, kunafahamu kwamba hili ndio kongamano la kwanza la kihistoria kwa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania, na hii imefanyika kama pilot project, yani ndio kwanza Dar es Salaam imeonyesha njia. Sasa sio Dar es Salaam, tuna pwani. Kwa hiyo tukitoka hapa baadaye tunafanya makongamano kanda ziwa, baadaye tutaenda kanda ya kati mashariki, no, sorry, kanda ya kati, alafu baadaye ya kaskazini, sorry, alafu baadaye kuna kanda ya kusini, unaona. Kwa hiyo yani tunataka ni kufanya nchi nzima makongamano kama haya. Unafahamu kwa population ya Tanzania walio wengi ni vijana, na kwa sababu hiyo vijana wakiwezeshwa, maana yake ndio nguvu ya taifa, lakini pia ndio nguvu ya kanisa. Yeah. Nikwambie kitu kimoja, unajua idara ya vijana ni kwa ajili yako. Yaani idara imejipanga kwa sababu ya kutaka kukuwezesha wewe kijana kwa habari ya maisha yako ya kiroho, kiuchumi, kijamii. Yaani unajua maisha kwa ujumla yanahitaji knowledge. Na kwa sababu bila knowledge utajikuta unaishi chini ya kiwango bila sababu. Na sasa idara ya vijana imeona hapana, kwa sababu sisi changamoto yetu kubwa sio shetani, sisi tuliokoka. Wewe kama ni mwanafunzi mzuri wa maandiko utafahamu shetani sio tatizo kwa mtu aliyezaliwa mara pili, kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu amemtenda shetani kupitia kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Sasa tatizo kubwa letu sisi ni kutokuwa na maarifa, kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na knowledge. Sasa idara ya vijana imelenga kuwafanya watu waweze kuwa na taarifa sahihi zitakazobadilisha maisha yao ya kiuchumi, maisha yao ya kiroho, maisha yao ya kijamii, na kuwafanya waweze kuishi maisha wafurahie. Watu wengi wanadhani Mungu alitaka maisha tuyavumilie. Hapana, tunalazimika kuyavumilia kwa sababu ya kutokuwa na uelewa. Mungu anataka tufurahie maisha, na kinachoweza kutusaidia kufurahia maisha ni wakati unaweza kutimiliza kusudi lako la wewe kuishi hapa duniani, ambalo hilo ukilifahamu, maanake unaishi kwa furaha na unaishi kwa amani. Kwa sababu gani? Ile knowledge itakufanya uweze kutimiliza hatima yako katika Kristo. Kwa hiyo nikutie moyo. Kwanza, namba moja, hakikisha unafuatilia haya mafundisho kwenye YouTube. Fuatilia ili ujifunze. Lakini pia next time ukisikia makongamano kama usiache kuja, kwa sababu unaweza ukapoteza fursa wakati Mungu amepanga kutaka kusaidia, kwa sababu wakati wote Mungu anapotaka kutusaidia hutumia message, ujumbe wake. Neno la Mungu linapoachiliwa kwetu, mafundisho yanapoachiliwa kwetu, maana msaada wa Mungu umeletwa ili tuweze kusaidika. Nikutie kijana moyo, hakuna sababu ya kukata tamaa. Unaweza kuwa unapitia mazingira magumu, lakini ukijalimisha katika ukweli neno la Mungu, utajikuta kwamba kuna majibu mazuri ya kufanya uweze kufurahia maisha na kuwa na sababu kwa nini uishi, na unaishi kwa sababu ya kutekeleza na kutimiza makusudi yako katika Kristo.